Ambapo ni kikao cha 15, ambapo kwa siku hii ya leo bunge liliendelea kama kawaida, ambapo kulikuwepo kuna maswali na majibu kwa baadhi ya wabunge ambapo wameuliza kwa baadhi ya mawaziri. Lakini licha ya hivyo, baada ya hapo kukakuwepo na makadirio na mapato kwa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, ambapo waziri aliweza kuwasilisha hiyo. Waziri Mohamed Mchengerwa amewasilisha bajeti hiyo yenye makadirio ya zaidi ya shilingi bilioni 727. Lakini katika vipaumbele vyake ambapo ameweza kuvitaja, mojawapo ni kuhusiana na masuala ya utumishi wa umma, ambapo anatarajia kuajiri zaidi ya watumishi wapya 44,000, ambapo tukaenda katika kada tofauti tofauti, kada ya elimu, kada ya afya, kada ya uvuvi, kada ya mifugo. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na masuala ya malimbikizo. Akataja malimbikizo kwamba kwa namna moja ama nyingine sasa hivi wanafanya uhakiki ambapo zaidi ya watumishi 17,000 wanatarajia kupewa malimbikizo yao ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 37. Kwa kidogo tu ndio hayo ambayo yaliweza kujiri, lakini hali mazingira unavyoyaona hapa bungeni jijini Dodoma. Baada ya hapo spika wa bunge Job Ndugai aliweza kusitisha bunge mpaka saa 10 jioni kwa ajili ya kupisha wabunge kuondoka na mazingira haya yaendelee kuwekewa kuwa salama zaidi, ambapo wengi wao wa Tanzania kwa ujumla wanatarajia kumwangalia Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pindi atakapokuja kulihutubia bunge kwa taifa zima, ambapo wakazi na jamii yote wa Tanzania wapo wote wanatarajia kuangalia yapi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye atakayeweza kuzungumza kwa wakati huu ambapo kuanzia majira ya saa 10. Kwa hiyo bunge limesitishwa mpaka pale majira ya saa 10 ambapo atatarajia kuingia na kuweza kusikiliza. Na wabunge nimepata nafasi ya kuzungumza nao, nao wakasema kwamba wana shauku ni dira ambayo Rais Samia Suluhu Hassan atakuja kuzungumza na Watanzania. Kwa hiyo wengi wana shauku, wengi wanatamani kujua na kufahamu ni yapi ambayo itaweza kujadiliwa na kuzungumza, hasa iwe dira ya maendeleo hasa katika taifa hili. Kinachoendelea hapa nyuma hivi sasa ni kuhusiana na maandalizi. Kama unavyoona kuna sehemu ambayo atakiwa atasimama rais atakapofika hapa, kama unavyoona, na atapokelewa hapa nyuma, na tunaona maandalizi kabla zinawekwa vizuri humo ndani na ulinzi mwingine unaendelea. Lakini kwa mbele yangu kule anapopaona napo tunaona kuna mazingira mengine ambayo kwamba baada ya hotuba yake basi kutakuwepo na fursa ambapo kwa namna moja ama nyingine wataweza kufuturu na Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na wageni waalikwa, ambapo kwa namna moja ama nyingine wageni waalikwa kwa siku ya leo ni makamu wa rais Philip Mpango, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi na viongozi wengine, katibu mkuu kiongozi Balozi Katanga nao watakaokuwepo, ambao hao wote wamealikwa na marais wastaafu na makamu wa rais, na bila shaka vyombo vya ulinzi na usalama na wakurugenzi wa taasisi zote za serikali nao wote wamealikwa kuja kuhudhuria na kusikiliza dira na maono na malengo ya serikali hii.
Naam, shukran sana Nazareth Ndekia kutoka Dodoma kwa kutupitisha hali ilivyo hapo bungeni na vile ambavyo wabunge wamejipanga kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anatarajiwa kulihutubia bunge saa 10 jioni hii leo. Na tutizame